Sifa ambazo mama wa Kiislamu hapaswi kujipamba nazo, kusifika nazo, kufahamika kwa sifa hizo. Ah, fulani ana sifa hii, sifa hizi ewe mama wa Kiislamu hautakiwi kuwa nayo au kuwa nazo. Mazungumzo yetu bado tunaelezea, tunazungumzia sifa ambazo mama wa Kiislamu, mama wa kiumini haupaswi kujipamba na sifa hizo. Sifa ya saba, sifa ya saba, alkasiyatu alariya, mwanamke anayevaa hali yupo uchi. Ni yupi huyo mwanamke anayevaa hali yupo uchi? Anayevaa hali yupo uchi. Wa hiya allati, naye ni mwanamke ambaye, talbasu ma la yasturu aurataha, ni mwanamke anayevaa mavazi ambayo hayastiri uchi wake, au anavaa mavazi ambayo yanaochora na kusifu mwili wake na yanaobana mwili wake, na yanaobana nini? Mwili wake. Na haya yote bila shaka ni ukosefu tu wa haya. Yaani mwanamke anatoka nyumbani amevaa, lakini mavazi yale hayastiri uchi wake. Ni uchi wa mwanamke au mwili wa mwanamke, mwili wake mzima. Sasa ikiwa mama wa Kiislamu mwili wako wote ni uchi, kwa hiyo una haja ya kustiri mwili wako wote kuanzia kichwani mpaka miguuni. Lakini kuna kina mama ambao leo wanavaa mavazi ambayo mavazi hayo hayastiri miili yao, hayastiri uchi wao, bali mavazi, ikitokea kavaa mavazi ya kustiri, basi mavazi hayo ima yanaonyesha viungo vyake vya mwili au ni mavazi ambayo yanabana mpaka inafika hatua yanachola mwili wake. Mwanamke anayevaa mavazi kama haya anahesabika ni mwanamke ambaye amevaa hali yupo uchi. Na sifa hii mama wa Kiislamu haupaswi, haitakikani mama wa Kiislamu ajipambe na sifa kama hii. Na dalili kwamba sifa hii au vazi au yani sifa hii mwanamke hatakikani kujisifu nao, kujipamba nayo, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sinfani sinfani min ahli nari, makundi mawili, watu wa aina mbili ni watu wa motoni. Watu wa aina mbili, watu hao ni watu wa wapi? Wa motoni. Lam arahuma, sijapatapo kuwaona zaidi ya watu hao, sijapatapo kuwaona zaidi ya watu hao. Fadhakara minhum, Mtume akawataja miongoni mwao, Mtume akawataja miongoni mwao nisaun, ni wanawake, kasiyatun ariyatun, ni wanawake ambao wamevaa hali ya kuwa wapo uchi, wanawake ambao wanatembea wakiwa wamevaa lakini hali ya kuwa wapo uchi. Ni wanawake ambao wamevaa, wanaonekana kwa macho ya kibinadamu wamevaa, lakini wapo uchi. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim. Kwa hiyo miongoni mwa sifa ambazo mama wa Kiislamu haupaswi kujipamba nazo, si sifa ambazo we mama wa Kiislamu yani utaiga kwa watu, Utaiga kwa watu, utachukua sifa hiyo. Ni sifa ya mwanamke ambaye anavaa lakini hajafanyaje? Hajavaa. Sifa hii hautakii mama wa Kiislamu kujipamba nayo, kusifika nayo, kuwa nayo, wala kuiga kwa yeyote. Ukiangalia hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume anatupa bishara, anawabashiria watu wa motoni. Ni watu ambao ni wanawake ambao wapo motoni, watakaoingia motoni, yani ni watu wa motoni moja kwa moja. Ni wanawake ambao wanaonekana wamevaa hali hawajavaa, ni wanawake ambao wanaonekana wamevaa hali hawajavaa. Ko hadharan hadharan, tahadhari tahadhari, mama wa Kiislamu na sifa hii, kwa sababu ni sifa ambayo Mtume kashaibashiria sehemu ya kufikia mwisho wake ni wapi? Inari, motoni. Je, sifa hii itakuwa ni nzuri kweli? Sifa mbaya. Sifa ya nane, almailatul mumila, ni sifa ya mwanamke anayetoka katika msingi wa Allah. Ni mwanamke ambaye anayeshawishika na mapumbayo si mapumbazo ya kidunia na akaiacha haki ya Allah. Mwanamke ambaye anayetoka katika msingi wa Allah, katika mafundisho ya Allah, katika mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya nane ni mwanamke anayetoka katika mafundisho na sheria ya nani? Ya Allah, anayepumbazwa na dunia na akatoka katika sheria na msingi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nani huyo mwanamke mwenye sifa hiyo? Ni yupi huyo mwanamke mwenye sifa hiyo? Wa hiya allati, naye ni mwanamke ambaye tamilu anil haqi wa sunna, anayeenda tofauti na haki na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manake ni mwanamke ambaye hataki kuishi na mafundisho aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mwanamke anayetoka katika haki na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akajiegemeza kwenye mambo ya batili, na akajiegemeza kwenye nini? Kwenye batili. Yani akaiacha dini na misingi ya sheria, yeye akaegemea kwenye misingi ambayo sio ya dini. Na dalili ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, sinfani, watu wa aina mbili, watu wa aina mbili. Yaani hadithi ya kwanza tulisoma pale mwanzo na hadithi hii ndio ile ile, lakini mwendelezo. Watu wawili ni katika watu wa motoni, ni katika watu wa motoni. Lam arahuma, sijapatapo kuona zaidi ya hao, sijapatapo kuona zaidi ya hao. Mtume akawataja akasema, nisaun kasiyatun ariyat, mwanamke anayevaa hali ya kuwa yupo uchi, mailatin mumilati, na mwenye sifa ya kupumbazwa na sheria isiyokuwa ya Allah, kisha akatoka katika misingi ya Allah, katika sheria ya Allah, katika yale ambayo kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwanamke ambaye anayeonekanwa kwa watu amevaa hali ya kuwa hajavaa, lakini pia anayepumbazwa na maneno na sheria zisizokuwa za Kiislamu, kisha akaelemea kwenye sheria hizo, akaacha nini? Akaacha haki na sunna za nani? Za Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sheria au misingi ya Kiislamu. Sifa ya tisa, almutashabbihatu birrijal. Sifa ya tisa ambayo mama wa Kiislamu hatakiwi asifike nayo, sifa ya mwanamke anayejifananisha na wanamume. Ni yupi huyo mwanamke anayejifananisha na wanamume? Ni yupi huyo mwanamke ambaye anayevaa sifa ya wanaume? Wahiya allati tatashabahu birrijali, ni mwanamke ambaye anayejifananisha na wanamume katika mambo gani? Katika hali gani? Fil libasi, katika mavazi au nguo, katika mavazi au nguo, au haia, au ule muonekano, au nini? Muonekano, yani muonekano wake wa kike akaubadilisha kuwa muonekano wa nini? Wa kiume. Awil kalami, au katika kuzungumza anajifananisha na wanamume. Awil mashia, au katika kutembea. Ni yupi mwanamke ambaye anayejifananisha na wanamume? Ni mwanamke ambaye anayejifananisha na wanamume katika maneno, katika mavazi, yaani mavazi ya wanamume ye anayatumia. Awil haia, au ule muonekano, yaani muonekano wake yule anaona kama vile haupo sawa, akaamua kujichange awe na muonekano wa nini? Wa kiume. Awil kalami, au katika mazungumzo, maneno yake, yani yale maneno, ile sauti yake ambayo Allah amemuumbia yeye akataka kubadilisha, kutaka akiwa anazungumza anazungumza kinini? Kiwanaume. Awil mashia, au katika kutembea, yani ule muondoko akawa kwake ule wa kijinsia yake hautaki, akawa anataka kuonekana muonekano wa nini? Wa kiume. Na haya yote tunayashuhudia katika zama zetu. Wanawake wengi leo wamechukua sifa ya wanaume katika mavazi, katika muonekano, katika kutembea, katika kuongea, katika kila kitu, hata kunyoa, katika kila kitu.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.